Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, Mheshimiwa Dr. Philip Isdori Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Hemedi Suleiman Abdullah, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Doto Mashaka Biteko, Naibu Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Waziri wa Nishati, Mheshimiwa George Mcheche Masaju, Jaji Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Mgeni Hassan Juma, Naibu Spika wa Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa William Lukuvi, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Mheshimiwa Hamza Hassan Juma, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, Waheshimiwa mabalozi, waheshimiwa mawaziri, Jenerali Jacob John Mkunda, Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi ya Wananchi wa Tanzania, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, waheshimiwa viongozi mbalimbali wa kitaifa mliopo, viongozi wa dini, maafisa jenerali mliopo, waheshimiwa wageni waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, tumekutana hapa uwanja wa Mashujaa, mji wa serikali Mtumba, Dodoma, leo hii tarehe 25 Julai 2025 kwa ajili ya kuadhimisha siku ya kumbukumbu ya mashujaa ya kitaifa kwa gwaride rasmi la maombolezo. Mheshimiwa Rais, tukio linalofuata sasa ni kikundi cha buruji kupiga salamu ya mwisho. Gwaride litaweka silaha begani na kikundi cha maombolezo wataelekeza silaha chini. Mzinga wa kwanza utapigwa kuashiria kuanza ukimya, yaani maombolezo, na mzinga wa pili utapigwa kuashiria mwisho wa ukimya. Tahadhari ni kwamba mizinga hiyo ni salama na haina madhara, hivyo ndugu wananchi, inaombwa kuweni watulivu. Baada ya hatua hiyo, gwaride itatoa salamu ya heshima, ambapo kikundi cha buruji kitapiga wimbo maalum wa maombolezo. Maafisa na askari waliovaa sare watasaliuti. Baada ya hatua hiyo, gwaride litateremsha silaha na kufungua mguu. Kamanda wa gwaride, endelea.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, tukio linalofuata sasa ni uwekaji wa silaha za jadi na mashada ya maua kwenye mnara wa Mashujaa. Kwa heshima na taadhima, inaombwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu uweke mkuki na ngao katika mnara wa Mashujaa. Karibu Mheshimiwa Rais.
Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, inaombwa tuketi. Mheshimiwa Rais, inaombwa sasa Jenerali Jacob John Mkunda, mkuu wa majeshi ya ulinzi, aweke simu. Karibu. Mheshimiwa Rais, inaombwa sasa mwakilishi wa mabalozi Mheshimiwa Khalifa Abdurrahman Mohamed Al Marzuk aweke shada na maua. Karibu.
Mheshimiwa Rais, inaombwa sasa mkurugenzi wa jiji la Dodoma Dr. Frederick Demis Sagamiko aweke upinde na mshale.
Mheshimiwa Rais, na mwisho inaombwa mwakilishi wa mashujaa waliopigana vita ya Kagera, Mheshimiwa Balozi Brigedia Jenerali Francis Bernard Mndolwa mstaafu aweke shoka. Karibu. Mheshimiwa Balozi Brigedia Jenerali Francis Bernard Mndolwa mstaafu alizaliwa tarehe 17 Februari 1946 katika kijiji cha Ubiri, Lushoto mkoani Tanga. Alipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Gare mkoani Tanga kuanzia mwaka 1955 hadi mwaka 1962 na kuendelea na masomo ya sekondari katika shule ya sekondari ya Mtakatifu Francis Pugu kuanzia kidato cha kwanza mwaka 1963 hadi kidato cha sita mwaka 1968. Mheshimiwa Balozi Brigedia Jenerali Francis Bernard Mndolwa mstaafu alijiunga na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania tarehe 10 Juni 1969. Alihitimu kozi ya afisa mwanafunzi hapa nchini na kutunukiwa kamisheni tarehe 21 Novemba 1970. Katika utumishi wake jeshini, Mheshimiwa Balozi Brigedia Jenerali Francis Bernard Mndolwa mstaafu alihudhuria kozi mbalimbali ifuatavyo: Afisa mwanafunzi Tanzania mwaka 1970, Kamanda Platuni Tanzania mwaka 1973, Kamanda Kompania nchini Pakistani mwaka 1974, Ukamanda na unadhimu nchini Nigeria mwaka 1987, High Commander Defense Studies Tanzania mwaka 1990, National Defense nchini Afrika ya Kusini mwaka 2002. Katika utumishi wake jeshini, Mheshimiwa Balozi Brigedia Jenerali Francis Bernard Mndolwa mstaafu alipandishwa vyeo mbalimbali hadi kufikia Brigedia Jenerali, cheo alichostaafu nacho. Kabla ya vita alikuwa kamanda kikosi 5 Battalion akiwa na cheo cha meja na baadaye aliteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Nachingwea. Wakati wa vita vya Kagera mwaka 1978-79 alirejeshwa jeshini na kukabidhiwa kikosi 5 Battalion kilichokuwa chini ya 201 Infantry Brigade iliyokuwa ikiongozwa na Brigedia Imrani Kombe. Vikosi vingine katika brigedi hiyo vilikuwa 6 Battalion chini ya Meja Rasuli Kilonzo, 7 Battalion chini ya Luteni Kanali Rafael Chacha, 8 Battalion chini ya Luteni Kanali Mavika na 9 Battalion chini ya Luteni Kanali Usimbi. Akiwa vitani, aliongoza kikosi chake kikiwa Central Front na alihusika kusafisha adui maeneo ya Mityana, Boko hadi Bombo ambako kilikuwa kikosi kikubwa cha majeshi ya Amin, na Kasongola ambako kilikuwa kikosi cha ndege vita za Amin. Wakavuka ziwa Kyoga kwa boti hadi Pakwacha, wakaendelea na mapambano mpaka Lira ambako ndiko kilikokuwa nyumbani kwa Milton Obote. Wakaendelea na mapambano kuelekea Bukasa hadi Kitgum mpakani mwa Sudani na Uganda. Baada ya vita, baba wa taifa akatoa maelekezo wote warudi sehemu zao za kazi. Ndipo Mheshimiwa Balozi Brigedia Jenerali Francis Bernard Mndolwa akarejea Nachingwea kuendelea na madaraka yake ya ukuu wa wilaya na katibu wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya ya Nachingwea akiwa na kofia mbili wakati huo. Katika utumishi wake jeshini, Mheshimiwa Balozi Brigedia Jenerali Francis Bernard Mndolwa mstaafu, mbali na kuongoza 5 Battalion wakati wa vita, pia alishika madaraka mbalimbali ifuatavyo: Kamanda Platoon 5 Battalion mwaka 1971 Nachingwea, Kamanda Kompania 5 Battalion mwaka 1972 hadi mwaka 74, Afisa mnadhimu 202 kundi la vikosi mwaka 74 hadi mwaka 1975, Afisa mnadhimu makao makuu ya jeshi mwaka 1975 hadi mwaka 1976, Mkuu wa wilaya ya Nachingwea mwaka 1977 hadi 78 alipoachia madaraka na kuamua kwenda kuungana na makamanda wenzie vitani. Kamanda wa kikosi 5 Battalion Operation Chakaza, vita ya Kagera mwaka 78 hadi 79. Kamanda kikosi maalum nchini Seychelles mwaka 1983 hadi mwaka 1985. Kamanda kikosi 23 Battalion Monduli mwaka 1985 hadi mwaka 1987. Mkufunzi mkuu chuo cha ukamanda na unadhimu mwaka 1987 hadi mwaka 1988. Mshauri wa mgambo mkoa wa Dar es Salaam mwaka 1989. Afisa mafunzo na utendaji kivita 102 kundi la vikosi Zanzibar mwaka 1989 hadi mwaka 1992. Mkufunzi chuo cha taifa cha uongozi mwaka 1992. Kamanda ya kikosi 39 Battalion Arusha mwaka 1992 hadi mwaka 1995. Mkufunzi High Commander Training Wing mwaka 1995 hadi mwaka 1996. Kamishna msaidizi mipango na maendeleo Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa mwaka 1996 hadi mwaka 2001. Mkurugenzi wa operesheni makao makuu ya jeshi mwaka 2001 hadi mwaka 2003 na balozi wa Tanzania nchini Burundi mwaka 2003 hadi alipostaafu utumishi jeshini kwa heshima tarehe 12 Februari 2004, na aliendelea na kuwa balozi wa Tanzania nchini Burundi hadi mwaka 2010 alipostaafu utumishi rasmi. Kwa kutambua na kuthamini mchango wake katika kulitumikia jeshi na kulinda taifa, Rais wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu alimtunuku nishani zifuatazo: nishani ya vita, nishani ya Kagera, nishani ya miaka 20 ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, nishani ya utumishi mrefu Tanzania na nishani ya utumishi uliotukuka Tanzania. Alistaafu jeshi kwa heshima tarehe 16 Februari 2004 akiwa amelitumikia Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kwa muda wa miaka 34, miezi 10 na siku 6. Mheshimiwa Rais, huo ndio wasifu wa Mheshimiwa Balozi Brigedia Jenerali Francis Bernard Mndolwa mstaafu, mwakilishi wa mashujaa waliopigana vita ya Kagera. Asante.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, tukio linalofuata sasa ni dua pamoja na sala kutoka kwa viongozi wa dini. Inaomba sasa nimkaribishe Shehe wa Mkoa wa Dodoma Alhaj Dr. Sheikh Mustafa Rajab aongoze dua kwa niaba ya Waislamu Tanzania.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma aftah lana bil khair. Mwenyezi Mungu Mola wa haki, muumba mbingu na ardhi, tunakuomba utufungulie maadhimisho ya siku ya kumbukumbu ya mashujaa ya mwaka 2025 kwa kheri, salama na amani. Wakhtim lana bil khair. Mwenyezi Mungu, na hata tutakapomaliza haya maadhimisho ya siku ya kumbukumbu ya mashujaa iwe kwa salama na amani. Mwenyezi Mungu, libariki taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, liendelee kudumisha amani na utulivu. Mbariki Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango, na hata Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Mwenyezi Mungu walinde na kila aina ya shari na viongozi wote waandamizi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenyezi Mungu nakuomba bariki vyombo vyetu vya ulinzi na usalama na hata pia majeshi. Mwenyezi Mungu yatazame kwa jicho lako la rehema lisilofumba, kusinzia na hata kulala. Mwenyezi Mungu wabariki mashujaa waliotanguliza na kukatiza maisha yao na hata kuthubutu kumwagika damu zao kwa ajili ya maslahi ya taifa hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenyezi Mungu, kitendo kilichofanywa na mashujaa wetu ni kitendo chema, kimefanywa na watu wema. Mwenyezi Mungu amesema mtume wako Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, albirru la yabla, wema hauozi, wa dhambu la yunsa, na kosa au dhambi halisahauliki, wadayanu la yamut, na Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenye kulipa wema na waovu hafi, yuko hai. Wa kama tadinu tudan, na kama utakavyotenda na wewe utatendewa. Mwenyezi Mungu, kitendo kilichofanywa na mashujaa wetu hawa ni kitendo cha uzalendo mkubwa na uthubutu mkubwa, na ni ushahidi kwamba Mwenyezi Mungu hawa ni mashujaa na ni mashahidi kama alivyoeleza Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama katika maneno na mafundisho yake, man kutila duna malihi fahuwa shahid, mwenye kuuawa kwa ajili ya kutetea mali yake ameuawa hali ya kuwa ni shahidi. Mwenyezi Mungu pia Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akasema, wa man kutila duna irdhihi wa damihi fahuwa shahid, na mwenye kuuawa kwa ajili ya kutetea heshima yake au ya nchi yake, taifa lake au cheo chake au damu yake, basi mtu huyo ameuawa hali ya kuwa shahidi. Mwenyezi Mungu, haya yote tunakabidhi katika mikono yako salama na amani. E Mwenyezi Mungu, libariki taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wabariki mashujaa, bariki Afrika. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim, walhamdulillahi rabbil alamin.
Mheshimiwa Rais, inaombwa sasa nimkaribishe Baba Askofu Joseph Mtolela kutoka Mennonite Tanzania aongoze sala kwa niaba ya Jumuiya ya Wakristo Tanzania.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Ewe Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, tunakushukuru sana kwa siku njema ya leo. Lakini wewe uliyeweka majeshi ya mbinguni na majeshi ya duniani, endelea kutubariki Mungu wetu mtakatifu. Bariki majeshi yetu, ukimwongoza pia Amiri Jeshi Mkuu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan na wote wanaomsaidia, lakini pia ukimbariki Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na wote wanaomsaidia chini yake. Ewe Mwenyezi Mungu, leo ni siku kubwa sana ya kukumbuka mashujaa waliopigania nchi hii na hasa kuleta uhuru, lakini pia kulinda mipaka ya nchi. Wabariki wote waliolala kwa ajili ya kulinda nchi hii. Wabariki wote wanajeshi na vikosi vyote vinavyotetea nchi hii na kuilinda, Mungu wetu mtakatifu. Zaidi sana ukiongoza pia viongozi wa serikali na jamhuri wanaoendeleza nchi hii na usalama wake. Endelea kutubariki wote pamoja na raia wote, Mungu wetu mtakatifu. Tukiomba haya yote apate heri na baraka, ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Mheshimiwa Rais, na mwisho inaomba nimkaribishe Baba Askofu Mkuu Profesa Yohana Masinga kutoka CPTC aongoze sala kwa niaba ya Jumuiya ya Makanisa ya Kipentekoste Tanzania.
Tuombe. Mtakatifu Mungu wetu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa siku hii njema ya leo ambayo ni siku ya kumbukumbu ya mashujaa ambao wengine walitoa jasho lao kwa ajili ya kuleta uhuru wa nchi hii, na pia wako waliomwaga damu kwa ajili ya kutetea nchi hii. Ninasema asante. Namleta kwako Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye ndiye Amiri Jeshi Mkuu wa taifa letu na majeshi yote. Naomba Baba ukamlinde na kumtunza na kumpa hekima. Nikimleta pia rais wetu wa Zanzibar, Dr. Hussein Ali Mwinyi, Baba ukamlinde ukamtunze pia. Nikimleta mkuu wa majeshi ya nchi hii. Mtakatifu Mungu wetu, naomba baraka kwa ajili ya taifa na kuendelea kulinda mipaka ya nchi yetu. Mungu mtakatifu, linda mipaka yetu, linda vijana wetu wanajeshi kwa kila sehemu kunapokuwa na ulinzi. Tunahitaji amani kubwa katika nchi hii, na hasa pia katika mwaka huu ambao tunatazamia kuwa na uchaguzi. Baba, ukalinde nchi yetu, mlinde rais wetu, linda viongozi wote Ambao wanaenda katika kinyang'anyiro cha kuweza kuongoza nchi hii. Nasema asante. Nasema asante katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Asante, tunawashukuru viongozi wetu wa dini kwa dua pamoja na sala. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kitendo kinachofuata sasa, gwaride litatoa salamu ya heshima na wimbo wa taifa utapigwa na kuimbwa, brass band itatuongoza. Inakumbushwa kwa maafisa na askari waliovaa sare watasaliuti. Inaombwa tafadhali tusimame. Mheshimiwa Rais, inaombwa tafadhali tuketi. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Na hapo ndo tumefikia mwisho wa gwaride rasmi la maadhimisho ya siku ya kumbukumbu ya mashujaa kitaifa leo hii tarehe 25 Julai 2025. Inaombwa sasa Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, tukuombe uendelee na majukumu mengine ya ujenzi wa taifa letu. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais.
Inaombwa sasa Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tukuruhusu uendelee na majukumu mengine ya ujenzi wa taifa letu. Tunakushukuru sana Makamu wa Rais.